Siku ya kufungua shule niliambia mama nirudi shule, akaniambia hana pesa na ndugu yangu ashamaliza university, tukimpigia simu huwa hapokei, huwa ako Meru.
Uko class ngapi?
8.
Yatakana uende shule class 8 ama form 1?
Next year ndo tunaenda grade 9.
Na mama sahii anakuambia hana pesa. Na dadi yako wapi?
Mimi sijui.
Hujui? Na ndugu yako anafanya kazi?
Alikuwa anasomea CID, alafu
CID?
Akaacha. Mami akimwambia.
Mama asifiwe Yesu mama.
Amen.
Kwa nini hasomi?
Kutoka mwezi wa 5 ndo nilipatikana na mashida. Nikimwona huyu mtoto wangu nasikia kumuua mpaka anakimbia anaenda analala Makueni.
Mnatoka wapi? Mnaishi Makueni? Babake yako wapi?
Hakuna.
Mbona hili ha?
Hakuna.
Sasa hakuna, alitoka juu ya miti. Babake yako wapi?
Alipata ajali.
Hapana. Toto unaitwa nani?
Purity.
Purity. Ushawahi muuliza mama dadi yako wapi?
Mimi nikimuuliza ananiambia nisimuulize maswali ya ujinga.
Anasema usimuulize maswali ya ujinga. Wewe unatamani kumuona mami, wacha macho kama haya. Unajua kuna watu wengine huwa hawajuangi kutengeneza uongo. Hawa neno litatoka kwa mdomo vile ilikuja kutoka moyoni. Sasa ujinga ndiye ajali. Ama mama, baba yako wapi?
Babangu.
Najua babako utaniambia haraka. Babake huyu Mama. Mama.
Alikuwa wa wenyewe.
Ako wapi?
Anafanya kazi.
Ako wapi?
Nairobi.
Umesema ukweli kabisa. Kwa nini huwa mnajibu watoto hivyo? Sababu babako ako wapi?
Babangu yuko nyumbani.
Unampenda? Kwa nini usimpe huyo nafasi ya kupenda babake? Na hakukosea babake. Na wewe haukuamua kuishi peke yako. Ni vile shetani alikupiga ukaishi peke yako. Wewe unatamani kuona babako? Ha?
Ndio.
Mami, hayo macho makali niangalie nayo, mimi ndio tutapambana mimi na wewe. Mami asifiwe.
Amen.
Angalia huku si huko. Toto. Mama akikwambia uache mambo ya ujinga, maswali ya ujinga, huwa unasikiaje?
Vibaya.
Huwa unamwambia mami nasikia vibaya? Ushawahi kupigwa kwa sababu ya hiyo swali?
Eh.
Ukiuliza hiyo swali?
Eh.
Ukapigwa?
Eh.
Unatamani siku moja ukikuwa mtu mzima umtafute babako?
Eh.
Utamtafuta?
Eh.
Mami, siku hiyo utapiga nani?
Hakuna.
Tuongee sisi wazazi, sawa? Tuelewane. Mimi sikulaumu. Kuna mambo mengi yanafanyika katika maisha ya mtu kabla amjue Kristo. Leo umemjua Kristo, lakini si vyema uishi ni kama bado uko kule nje. Si vyema ukose kumwambia mtoto ukweli, na si vyema ukose kuhudumia mtoto. Class 8, chukua huyu mtoto upeleke shule. Wewe uko na fedha, chukua huyu mtoto mpeleke shule.
Pastor, mimi sina pesa. Hata wakati tukija huku anaweza kukuelezea venye tulikujanga.
Mlikujaje hapa?
Tulipanda gari ingine ya bure kutoka pale huko Jomvu mpaka Mariakani. Alafu sasa ndo tukatembea
Gari ya kutoka wapi?
Jomvu.
Mnaishi wapi?
Jomvu.
Amuishi sijui Makueni?
Mama alikuja huku juzi.
Kutoka wapi?
Huko Makueni.
Na wewe Jomvu unaishi na nani?
Na yeye.
Na yeye? Mlianza kuishi Jomvu lini?
Tulifunga shule.
Mnaishi na nani huko?
Mi na yeye.
Anafanya nini huko Jomvu?
Alikuwa anatafuta kazi lakini hajaipata.
Alikuja Jomvu kutafuta kazi? Mnalala wapi?
Kwa anti yangu.
Anti yako ako Jomvu? Na kule Makueni mlikuwa mnaishi kwa nani?
Kwetu.
Kwenu wewe na nani?
Mi na yeye.
Ako na nyumba?
Ya kukodisha.
Huko alikuwa anafanya kazi gani?
Ya kibanda.
Ya kuuza mboga? Alafu?
Ndo akatoka huko akakuja huko.
Mama asifiwe Yesu.
Amen.
Sasa hii unasikia ni kama ardhi ipasuke, sababu hujui atasema nini. Uko na watoto wawili? Yule wa kwanza ni msichana ama kijana?
Kijana.
Alisomea nini?
Alikuwa anafanya criminology, mambo na security.
Mambo ya criminology. Akamaliza?
Alimaliza, lakini akasema alilazimishwa hiyo kazi hataki, akapelekwa Meru, akasema anataka kwenda kufanya kazi ya stima, akamaliza, akasema anataka kufanya miezi miwili kutengeneza simu, akalipiwa na babake.
Babake yupi?
So
babake ni yupi sasa?
Hawa watoto ni kama walinichezea.
Hao hao. So babake yule ni tofauti na babake huyu?
Huyo babake ni wa Emali.
Lakini huyu babake ni wa?
Babake sasa venye huyo kijana alikuja akachukua ID yangu akiwa ameelewana na huyu, wakaenda wakachukua birth certificate na jina ya ule wa kwanza akiwa na huyu. Sasa baadaye ndio nilikuja nikaona hiyo birth.
We mtoto, angalia vile ananiangalia. Mlichukua birth certificate ya mama? Mlichukua ID ya mama? Mkaenda mkachukua birth certificate? Mlimwambia? Congratulations. Mami, mbona unaniangalia hivyo? Mlienda mkachukua birth certificate. Unaitwa nani wewe?
Purity Kalondu.
Purity?
Kalondu.
Kalo? Kalondu. Jina la tatu?
Jina la mamangu.
Mliweka jina la mama? Ndio iko kwa birth certificate?
Ya ule baba ya bradhangu.
Anaitwa nani?
Mtuku.
Mtuku.
Eh.
Purity Kalondu Mtuku.
Eh.
Sababu ulipouliza babako ukaambiwa
Niache maswali ya ujinga.
mkamuonyesha mama ujinga sasa mwenyewe. Nyinyi. Sasa hii unasoma wapi?
Ngoto.
Yeah?
Uko Makueni.
Umekosa kusoma sasa.
Eh.
Kwa muda gani?
Kutoka tufungue shule date 26.
Date 26.
Eh.
Mwezi huu umepita.
Eh.
Haujaenda.
Eh.
Sasa uko nyumbani unadaiwa pesa ngapi?
47,000.
Ha?
47,000.
Ni shule gani hiyo ya class 8 47,000?
Ngoto.
Hmm?
Ngoto High School.
47,000 hiyo ni mtu anasomea nini hiyo class 8? Ha? Iko hivyo vipi ndugu? Hmm?
7 wanalipa 10,000.
Grade 7.
Grade 7.
Kwa term.
Kwa year, per year.
Kwa year.
Alafu grade 8 namna hivyo. Grade 9 Eh?
Namna vipi? Namna vipi?
Wanalipa hivyo.
40 something.
Wanalipa hivyo.
Kwa mwaka. Class 8. Class 8. Meeting expectation, meeting expectation, approaching expectation, approaching meeting, approaching, meeting, approaching, approaching. Okay. Iko wapi pesa? Iko wapi? Kwani mimi ndio sioni? Oh, 47,000. The head teacher, Ngoto Primary School. 47,000. Next fee ni 13,500. Oh, balance unadaiwa ni 33. Ni 33,500.
Eh.
Mama, kwa nini usimwambie baba amlipie mtoto wake school?
Juzi huwa siongeangi na yeye sana.
Ha?
Siongeangi na yeye sana.
Lakini si uko na mtoto wake mama?
Huyo hana kitu, ni DJ.
Ha?
Ni DJ wa Nairobi, hana kitu.
Ni nani ma? DJ ako na pesa.
Tukikutana huwa ananiambia nimnunulie mkoka.
Ha?
Tukikutana wanga ananiambia nimnunulie mkoka.
Anakwambia umnunulie mkoka?
Mm.
Mkikutana?
Eh.
Mimi siku moja nitawafundisha, ukikutana na mtu barabarani, ukipata kumsalimia, sababu hujui unasalimia nani, achana na mtu tu. Sababu tukivaa hivi unaweza fikiria tuko na akili. Umezaa na mtu, badala ya kumuuliza watoto wanaendeleaje, unamwambia unaweza kunisaidia na mgoka.
Jana tukitoka hapa, tukitoka usiku, namshika akiniambia nataka kugongwa. Kama kugongwa na gari, kama simlipii school fees atajiua.
Kusongwa nani? Ulikuwa unataka kujiua
Eh.
na nini?
Gongwa pale na ile Dreamline.
Ha?
Nigongwa na ile Dreamline ama Tamidi ikipita.
Ikipita hapa karibu na hapa karibu na Newlife.
Eh. Eh.
Sitasemekana mimi ndio nimeua. Unataka kuletea kesi tena? Hey, jameni Yesu. Hebu lete. Amke kwa nini mami? Jana mlikula wapi?
Nilibaiwa chakula na huyu mama.
Na mama yeye alikula nini?
Alitubuyia sote.
Mlibaiwa nyinyi nyote.
Eh.
Ulikuwa umepanga kukufa siku gani?
Jana usiku.
Kwa hivyo nikikulipia school fees hautakufa.
Eh.
Utaacha kukufa.
Eh.
Hiyo ndio kitu peke yake inaweza ondoa mauti. Hiyo peke yake nikifanya itatoa kifo.
Mm.
Hautajiua.
Eh.
Sasa huko Makueni utaenda kuishi na nani na mama ako Jomvu
Mi niko boarding school.
boarding school?
Eh.
Kwa hivyo pesa zote ambazo unadaiwa ni 33,500.
Ah ah.
Ni 47.
Eh.
Nikikulipia hii hautakufa.
Eh.
Uko na hakika hautakufa.
Eh.
Sawa, uje ukiwa umevaa hivyo kesho nitakulipia hii ili usikufe.
Asante.
Leo nitakuombea alafu nitakupa mwili wa Yesu Kristo. Nitoe hiyo roho ya DJ. Lakini umheshimu babako, utamjua, sawa? Endelea kumheshimu mama. Unafikiria alikosea kwa kujua? Kuna mambo mengi yalifanyika katika maisha yetu ambayo hatukuwa na mtu wa kutufungua macho. Sasa unakuta unafunguka macho, unaelekea ku expire. Hujui unaenda wapi. Wewe uliona betri zile zinawekwa kwa torch? Ushaona hizo betri?
Eh.
Uliona wapi wewe?
Huwa tunaletewa shuleni tufanye practicals.
Practicals.
Eh.
Mnafanya nazo practicals?
Eh.
Class 8.
Eh.
Okay. Basi sisi tulipitia shule hatukusoma.
Nikipata pesa siku moja aliniambia mimi mama, huwa tukiwa huko kwa kibanda tulikaa siku mbili kama hatuuzi tomato. Nikamtuma kwa nyumba maji, kurudi akapata customer ananunua. Akaniambia nimesikia uchungu sana. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia wewe ukipata pesa nasikianga vibaya sana. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia hivyo tu.
Wewe unasikia vibaya akipata pesa?
Mm.
Kwa nini?
Mimi sijui.
Hujui?
Eh.
Na unataka kusoma?
Eh.
Usiposomeshwa?
Najua.
Eh.
Kikuja kuna makaratasi yangu nilikuwa nimeapply kazi pale Hakika Transporters, na baada ya kuniekea hizo karatasi zangu akaniekea zingine. So kufika nikamwambia nipatie zile karatasi zangu, nipatie pastor aniombee nipate kazi cause wanachukua mandriver.
Wewe ni driver.
Akacheka.
Uliendesha gari gani?
Trailer.
Mungu wangu. Uliendesha trailer gani mama? Ushaona mamako akiendesha trailer? Ha?
Eh,
Wapi?
huko kwa barabara.
Akipeleka wapi?
Akipeleka hapo hakika, akipeleka zile marolls, zile mawaya ambazo zimeroliwa.
Mawe ambao
Coils.
coils.
Eh.
Hizo ni nini?
Beba ile zinatengeneza ile za tengeneza mabati.
Hauongei mami.
Zile za kutengeneza mabati. Ile tunatoa pot na chuma tunapeleka pale Ndevik.
Oh, hizi coils za chuma.
Yeah, tunapeleka pale Ndevik.
Unapeleka wapi?
Ndevik.
Unatoanga huku poto ukipeleka huko?
Yeah.
Wewe.
Eh.
Hiyo gari inakimbia. Okay, mimi nitakuombea, nitaombea mama, lakini school fees nitalipa kesho.
Asante.
Ni sawa. Ujaribu kumpenda mama na kupenda baba. Atakuonyesha baba, lakini uwaheshimu tu. Sawa.
Pastor na brother yangu akiambiwa na mamangu arudi aende akamalizia UCID, huwa anasema hawezi fanya hiyo kazi, hata afadhali asukume mkokoteni.
Afadhali asukume mkokoteni.
Eh.
Yeye anataka kusukuma mkokoteni, wewe wataka kufa. Okay. Nitawaombea nyote. Sawa mama.
Eh.
God bless you my daughter. Maisha huwa inakaaje bila baba?
Vibaya.
Ni vyema mama akae na baba.
Eh.
Huwa inasaidia.
Eh.
Asante. Lakini umeniahidi hautakufa.
Eh.
Siwezi nikapeana microphone kwa kijana tena mpaka saa 10.